Na taadhima, nitoe taarifa fupi ya bandari ya Dar es Salaam. Kwanza Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Pili, napenda kushukuru wewe binafsi na msafara wako mzima kwa kuona ni vema kutembelea bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia nikushukuru kwa kutembelea bandari kavu ya Kwala siku ya jana. Hivyo kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wote wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, naomba nikushukuru, kwani ungeweza kutembelea maeneo mengine lakini umechagua kutembelea TPA kwenye maeneo mawili ya kimkakati. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hili eneo tulilosimama, tuliokaa hapa ni sehemu ya eneo zima la bandari ya Dar es Salaam ambayo ina jumla ya mita za mraba 295,380, yaani 295,380, eneo la mraba, eneo zima la bandari. Na bandari ya Dar es Salaam ina gati 12 kuanzia gati namba 0 ambao ni hili ambalo liko hapa iliposimama hii meli ya Gannet S mpaka gati namba 11 ambalo liko mwisho kule, eneo ambalo tumewapangisha TICS. Na kwa ujumla gati zote hizi kwa urefu zina jumla ya mita 2482 na kwa pamoja zinaweza kupaki meli 11 zenye urefu wa wastani wa mita 200 mpaka 260. Na gati hizi tulizonazo hapa zina uwezo wa kuhudumia shehena za magari ambayo ni hii imewekwa madhubuti kwa ajili ya hiyo, na inaitwa gati namba 0 au roll on roll out, kwa sababu ndio inapitisha shehena yote ya vyombo vyote vyenye magurudumu. Kwa hiyo kwa maana nyingine magari yanaweza kuingia na magari yakitoka kwenye kupakuliwa kwa kuendesha kutoka kwenye meli. Na hapa sasa tuna hii meli ambayo imesimama hapa ambayo imeingia leo. Pia tuna sehemu ya kuhudumia shehena za makasha, yani container terminal. Tuna sehemu ya kuhudumia mizigo mchanganyiko, yani general cargo. Lakini pia tuna eneo la kuhudumia nafaka na eneo la kuhudumia mafuta ambayo ni Kurasini Oil Jet, yani KOJ1 1 na KOJ 2 pamoja na CBL. Mheshimiwa Rais, leo tumekuja na baraka sana kubwa, kwa sababu katika gati zote hizi zilizopo hapa ambazo zina uwezo wa kuhudumia meli 11, kuna meli 9 ambazo zinahudumiwa kwa wakati huu, ambayo hiyo ni zaidi ya 90% ya meli zote, ya ukubwa wa meli, amini ukubwa wa gati. Lakini pia nje, yani out anchorage, ambako meli zimekwisha nanga, tuna meli 11. Kwa hiyo kufanya jumla ya meli zilizoko Tanzania kwa wakati huu kufikia meli 20. Hiyo ni namba kubwa sana. Na ndani ya masaa 24 zimeshatoka meli mbili hapa. Kulikuwa na meli nyingine hapa kwenye gati namba 0 ya magari ambayo imemaliza operations asubuhi hii na imeingia hiyo nyingine. Na jana kulikuwa na meli ya magari ambayo ilibeba magari 1561, na katika haya magari 960 yalikuwa ya transit, yani yanakwenda nchi za nje. Katika hayo 44 yalikuwa ya Burundi. Leo hii meli ya Gannet S imebeba ndani magari 527 Na katika hayo magari 32 ni magari yanayokwenda nchi ya Burundi. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katikati ya gonjwa hili la Uviko 19, lakini tumeweza kuwa na meli 20 kwa wakati mmoja katika bandari ya Tanzania. Hii inaashiria namna gani ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inavyowezesha utendaji wa biashara, inavyorahisisha utendaji wa biashara katika nchi yetu. Kwa sababu ukichungulia kwenye application inayoonyesha meli zote ambazo ziko kwenye bandari za karibu jirani na sisi, bandari ambayo ina meli nyingi zaidi kwa sasa hivi ina meli 9. Sasa inaonyesha kabisa kwamba tunafanya vizuri sana. Ukiangalia kwa Afrika nzima, nadhani kwenye bandari kubwa tunaweza kuwa watatu kutokana na application hiyo ambayo inaonyesha real time kwamba kwa sasa hivi meli ziko ngapi, kwa sababu inaonyesha muda wote unaweza kuangalia meli zilizopo. Kwa hiyo kwa kweli bandari ya Dar es Salaam inafanya vizuri sana, na nishukuru sana serikali na nishukuru watumishi wote, wadau wote wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, wadau wote wa bandari kwa kazi kubwa wanaofanya katika kuhakikisha kwamba bandari yetu inaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais, TPA kwa muda wa miaka mitano iliyopita kuanzia 2014-15 mpaka 2020-21 imehudumia shehena ya Burundi katika bandari ya Dar es Salaam kutoka jumla ya imehudumia mwaka 2014-15 tani 314,452 kwa mwaka, lakini mwaka 2020-21 imehudumia tani 513,544, hii ikiashiria ongezeko la asilimia 66.76 kwa muda wa miaka mitano, asilimia 66.7 ambayo ni ongezeko kubwa sana kwa miaka mitano. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kota hii tu, kwa robo mwaka hii wa kwanza mwaka huu 2021-22 tayari bandari imehudumia tani 141,180 ambazo zinakwenda Burundi. Na tunapofanya makisio ya mwaka huu yamkini tunaweza tukapita hiyo tani 513,000 ambazo zimehudumiwa mwaka uliopita kwa jinsi ambavyo tunapata taarifa. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha bandari ya Tanzania inaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kuendelea kuboresha bandari zetu kwa kuzijengea uwezo wa kuhudumia meli na shehena za shehena kubwa zaidi. Kwa mfano, kwa bandari ya Dar es Salaam, serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mradi huu unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project na kwa sasa umefikia hatua nzuri, umefikia asilimia 98. Kazi inayoendelea ni uchimbaji wa kuongeza kina na kuongeza lengo, kuongeza kina cha lango la kuingilia bandarini na eneo la kugeuzia meli, yani entrance and turning basin. Mradi wa DMGP, yani Dar es Salaam Gateway Project, utakapokamilika mwezi Juni 2024, bandari ya Dar es Salaam itakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena ya tani milioni 25 kutoka sasa hivi milioni 16 kwa mwaka. Aidha, bandari itaendelea kuhudumia meli zitaweza kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305 na zenye uwezo wa kubeba makasha TEUs 8,000 kulinganisha na sasa ambayo inaweza kuhudumia mpaka meli ya mita 265 zenye uwezo wa kubeba makasha ya TEUs 4,000. Mheshimiwa Rais, pamoja na maboresho haya ya miundombinu, serikali ya Tanzania Mamlaka ya Bandari inaendelea na jitihada mbalimbali za kuboresha mahusiano ya kibiashara kati ya nchi zetu mbili na nchi nyingine. Kwanza, tumefungua ofisi ya TPA nchini Burundi ambayo ni mahususi kwa ajili ya kushughulikia kikamilifu changamoto mbalimbali za wafanyabiashara na wateja wote wanaosafirisha nchini Burundi. Lakini pia tumeendelea kuboresha mahusiano na mawasiliano na ubalozi wa Burundi uliopo nchini, ambapo masuala mbalimbali yanawasilishwa na kufanyiwa kazi kwa wakati ili kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara. Lakini pia tumeendelea kutoa misamaha ya baadhi ya tozo, hususan tozo ya kutunza mizigo, yani storage charges, kwa wateja ambao huthibitika kuwa na sababu za msingi za kupatiwa msamaha huo kwa mujibu wa utaratibu. Mheshimiwa Rais, pia kama unavyofahamu, tumetenga eneo maalum katika bandari kavu ya Kwala kwa ajili ya kuhifadhi shehena za mizigo yote. Na vile vile jana kwa ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuonyesha lile eneo la hekta 10 ambalo limetengwa kwa ajili ya kupewa serikali ya Burundi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya TPA napenda kuhakikishia ndugu zetu wa jirani, yaani Burundi, kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari itaendelea kuboresha huduma katika bandari zetu ili wateja wote waweze kuendelea kupata huduma bora. Aidha, TPA itaendelea kuipa Burundi na nchi zote jirani huduma bora za viwango za kimataifa za gharama nafuu na kuhakikisha usalama wakati wote wanapotumia bandari zetu zote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba tena kushukuru wewe.
Pekee kabisa ninaomba nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako, kwanza jana kwa kutembelea lile eneo la Kwala ambapo ipo bandari kavu, ambapo ndugu zetu wa Burundi wamepatiwa hekta 10, na leo hii tena umekuja kutembelea bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, bandari hii ya Dar es Salaam ndio bandari kubwa nchini Tanzania, ndiyo lango kubwa la uchumi kwa nchi yetu pamoja na nchi za jirani ikiwemo nchi ya Burundi, kwa sababu mizigo mingi inapita hapo. Mheshimiwa Rais, kwa kulitambua hilo, serikali yetu imefanya upanuzi mkubwa kwenye bandari yetu hii. Kwanza tumefanya upanuzi wa kujenga gati namba 0 ambayo ndio tuko hapa, na uboreshaji wa gati namba 1 mpaka namba 7 ambao umetumia takriban gharama ya shilingi trilioni 1. Vile vile, ili kuhakikisha sasa meli kubwa zenye kina kirefu na urefu mkubwa zinaingia, tunaendelea kuboresha lango la kuingilia meli na eneo la kugeuzia meli, ambao mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 291, na kazi hii imeanza na tunategemea kazi hii itamalizika baada ya miezi 16. Baada ya matokeo ya kazi hiyo, tunategemea matokeo makubwa au matokeo chanya yatapatikana kwenye bandari hii. Lakini mpaka sasa hivi, baada ya kufanya maboresho au kujenga gati 0 mpaka na maboresho ya gati namba 1 mpaka namba 7, matokeo chanya yamepatikana kama ifuatavyo. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2021-22, magari yaliyohudumiwa kwenye bandari yetu hii yaliongezeka kutoka 33,481 mpaka magari 45,553, hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 36 ukilinganisha na mwaka 2021. Kwa upande wa shehena ya mizigo, mizigo imeongezeka kutoka tani kwa robo hii ya kwanza kutoka tani milioni 4.28 mpaka tani milioni 4.93, sawa na ongezeko la asilimia 15 ukilinganisha na mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa meli zinazoingia au zilizoingia hapa Dar es Salaam kwenye bandari yetu ziliongezeka kutoka meli 1053 Mpaka meli 1163, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 10. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa makasha au containers ziliongezeka kutoka 185,857 mpaka 195,320 kwa kota ya kwanza mwaka huu, ambao hiyo ni ongezeko la asilimia 5 ukilinganisha na kota ya mwaka jana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mizigo ya Burundi iliyohudumiwa kwenye bandari yetu, kama alivyosema mtendaji mkuu, mwaka 2020 mpaka 2021 tani 513, samani tani 513,544 zilihudumiwa ikilinganishwa na mwaka 2019-20 tani 481,481,081 zilihudumiwa kwenye bandari hii. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, samahani nishakuwa Ujenzi na Mawasiliano Uchukuzi, ninaomba niwashukuru sana wateja na wadau wote wanaotumia bandari hii kutoka Burundi. Mheshimiwa Rais, tupelekee salamu zetu kwamba tunashukuru sana kwa kazi nzuri na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Rais, ninaomba niwashukuru sana au niendelee kuwashukuru sana wadau wetu, na ninaomba niwaarifu kwamba tutaendelea kutoa huduma kwa uadilifu mkubwa, tutaendelea kutoa huduma bora na iliyotukuka, na tutaendelea kuwahudumia masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Mheshimiwa Rais, sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba wateja wetu wa kutoka Burundi na wateja wote wanaotumia bandari hii, tunasema kwa ufupi, hatutoangusha na tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo machache, ninaomba nikushukuru sana kwa kuja kutembelea bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na Burundi mlioko hapa, waheshimiwa viongozi za ngazi mbalimbali katika serikali ya Tanzania, waheshimiwa viongozi vya TPA, waheshimiwa wote wafanyakazi wa vyombo vya usalama na habari, hamjambo? Salamu alaikum. Nina furaha kubwa kuwa hapa mbele yenu. Kiswahili changu kibovu, lakini nadhani mtanielewa. Nina furaha kubwa kuwa hapa nchini Tanzania. Nawashukuru sana tena. Nashukuru kwa binafsi Rais Mama Suluhu Hassan, yeye alinikubalia kunialika na kunifikisha hapa Dar es Salaam. Nawashukuru wananchi wa Tanzania wote na wananchi wa Dar es Salaam kwa binafsi kwa mapokezi yenu, kwa moyo mwema mliotuonyesha mimi na ujumbe wangu hadi tulifika hapa Tanzania. Tulitembelea mji wa Dodoma, jana tulikuwa Kwala. Kwanza tumeanzia Zanzibar, Kwala, na nimepata fursa ya kuona tena huyu mji mzuri sana wa Dar es Salaam, mji ambayo nimezoea kutembea, lakini sasa hivi sio kupata muda wa kutembea kuona mitaa mbalimbali kama Magomeni Mapipa, Magomeni Mwembe Chai, Mwenge, Tabata, Kijitonyama.
Pata fursa ya kutembea ili nisalimie rafiki zangu, lakini ninawatuma ninyi mufikishe salamu zangu kwa wananchi wote wa hapa mjini Dar es Salaam. Najua mnapaita Bongo. Nawashukuru sana kwa mapokezi mliyotufanyia, na ninawapongeza hapa TPA, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mko mnafanya hapa na kurahisisha biashara ya Burundi. Nawashukuru sana kwa maamuzi mazuri mliofanya kuweka ofisi zenu Bujumbura ili wafanyabiashara wawe na facility ya kusafirisha bidhaa vyao. Nawashukuru sana na nawashukuru kunikubalia kuja hapa kuona. Miaka iliyopita nilikuwa napita pembeni pembeni tu naona na macho. Sehemu nilikuwa nimekwisha fika ilikuwa ni ile sehemu ya reli kwenda Kigamboni, ile feri kule. Nimefika Kigamboni, mmenipokea vizuri, muda mwingine sio muda huyu. Nawashukuru sana. Naomba muendelee, msichoke kwa huduma zenu kwa wafanyabiashara wa Burundi. Nimefurahi sana jana kuona serikali ya Tanzania inaendelea kurahisisha biashara yetu Burundi. Najua sisi hatufike kwenye habari na bahari, lakini mnajitahidi ili kurahisishe transport yetu. Nimetembea Kwala, nimefurahi sana. Nimeona railway wameanza kujenga, itafika Burundi kutoka Uvinza, Musongati hadi Gitega, mji mkuu wa siasa. Tunafurahi sana kwa usaidizi huo wa serikali ya Tanzania. Tena kwa kumalizia, namshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu kwa mapokezi yote aliyotufanyia mimi na ujumbe wangu. Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania, wa Dodoma, Zanzibar, Dar es Salaam. Nawashukuru sana na tunaombea Mungu aendelee kuwabariki sana. Asante sana.
Naomba tumpongeze tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi kwa makofi makubwa. Wana TPA, naomba tumpongeze mgeni wetu. Asante. Wakati Mheshimiwa Rais anachukua nafasi yake, nimuombe sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA Profesa Ignas Rubaratuka aweze kutoa neno la shukrani, lakini wakati huo niombe kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA iandae zawadi zilizoandaliwa. Mheshimiwa Profesa, karibu.
Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Waheshimiwa mawaziri wa serikali za Tanzania na Burundi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili muhimu.
Mheshimiwa Rais, ziara yako katika bandari ya Dar es Salaam na bandari kavu ya Kwala hapo jana ni uthibitisho wa jinsi gani nchi zetu za Tanzania na Burundi zinavyothamini undugu, ujirani na uhusiano wa kibiashara uliopo kati yetu. Mheshimiwa Rais, katika ziara yako nchini Tanzania, masuala mbalimbali ya msingi yamewekewa mkakati wa utekelezaji. Kwa niaba ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, napenda kuthibitisha kuwa Mamlaka ya Bandari itatekeleza maazimio yote yanayohusu shughuli zetu za uchukuzi kupitia huduma za bandari. Aidha, Mamlaka ya Bandari itaendelea kutoa kipaumbele katika kuhudumia shehena za Burundi na mara zote tutaendelea kuwa tayari kukutana, kujadiliana na kufanya maamuzi kwa haraka kwa kuzingatia maslahi mapana ya wateja sambamba na maslahi ya nchi zetu. Mheshimiwa Rais, Mamlaka ya Bandari inakukaribisha tena mara nyingine kutembelea ili kuimarisha undugu wetu na kupanua wigo wa biashara kati ya nchi zetu jirani. Tunakutakia safari njema kurejea nyumbani, huku tukitoa wito kwa wafanyabiashara wa Burundi kuendelea kuziamini bandari za Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kama chaguo la kwanza katika kusafirisha shehena mbalimbali kutoka au na kwenda nje katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu za shukrani hizi, nitamuomba Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, akukabidhi zawadi ya picha za muonekano wa zamani wa bandari ya Dar es Salaam na muonekano wa sasa wa bandari hii inayoendelea kuboreshwa kama kumbukumbu ya ziara yako katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Picha hizi ni ishara ya utayari wa bandari za Tanzania kuendelea kuhudumia shehena za nchi ya Burundi. Aidha, kwa heshima na taadhima, nitamuomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje anayehusika na Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula Mbunge, akabidhi zawadi ambayo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari inaitoa kwa Mheshimiwa First Lady wa Taifa wa Burundi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, nawashukuruni sana kwa.